Leo ni masaa 24.
Leo sana sana kabisa kabisa.
Haijawahi kuzidi masaa 24. Sasa
Ila lakini sasa tunakwenda pale iwe siri. Mimi na mke.
Ya. Ah, basi.
Wanawake hivi vitu hataki kujua.
Ya, takiwa kujua mkeo.
Sio lazima.
Atakiwa kujua.
Sio lazima.
Kuna mazingira fulani. Ngoja twende tuiangalie.
Unajua hizi sasa
Kwa hiyo
Ni huku.
huku ni huku, ni huku.
ni hapa.
Ni huku.
Okay.
Very nice.
Kwa hiyo ni hapa.
Sawa sawa.
Na hiyo nyumba sio yako. Mpaka ni hivi.
Eh.
Mpaka.
Oh.
Mpaka hapa. Mpaka mwisho kwenye nguzo.
Mpaka hapa.
40 hiyo.
40. Hii ndio collateral.
Hivi 25. Mpaka hapa 25.
Mpaka hapa 25.
Kwa hiyo 40 25, lakini kuna mpaka uwani. Sasa ukishatoka na
Mjuni.
Sasa hii kwa sababu kama hii ambayo mkifanyia hapa
Mkuu. Mkuu. Kwa hiyo
Au ndo mke wako.
Bebe.
kwa milioni 60.
ile harusi.
Sasa hivi.
Ile harusi.
Ujambo mama.
Salama tu bibie
Mjuni, vipi?
Naam, ngoja ngoja.
bali.
Nani? Mkuu njoo mara moja samani.
Okay.
Samani.
Salama, karibu ndani.
Salama.
Ile harusi vile vikao lazima tufanye ile baa kwa sababu ile baa ina watu.
Asante.
Sasa Mjuni.
Tunazungumzia collateral ya benki.
Ngoja, Mjuni.
Nani?
Si waingize wageni ndani mnaongelea mambo ya vikao nje.
Ya ni jua, afu jua kweli.
Ngoja ngoja nikwambie.
Ya jua.
Jua karibuni ndani jamani.
Hapana, hapana, mambo yanayozungumzia tunaangalia tu eneo kwa nje, alafu tuna
Mke wangu.
Jua.
Eneo kwa nje tena.
Kwa sababu ni hivi.
Sasa
Mke wangu. Ukiangalia hawa ni lika langu. Huyu anaoa ni kijana ambaye wakati sisi tunakaa pale mtaa Nyarugosi ni kijana ambaye tumemlea.
Mdogo nimemuona.
Hapana bwana, sasa tuenda street, usiniminye.
Kwani msiingie ndani?
Usiniminye. Wewe ulisema kule hujaoa na ndio maana sisi tumekuja hapa.
Samahani shemeji.
Sasa hapa nashangaa unaposema ni mke wako.
Basi naomba nisikilizeni mimi basi.
Basi tumekuja kuangalia collateral.
Naomba nisikilizeni mimi.
Ndio tunakusikiliza, ndio maana tuko hapa.
Ulichotuletea hapa ni nini?
Mama ni kwamba
Mkuu, mkuu.
Na haujaoa.
No.
Mkuu.
Benki na harusi.
Mkuu.
Mimi ni loan officer.
Ni process tunatakiwa mfuate tu.
Mimi.
Mke wangu.
Aha, basi
Mke wangu,
Wewe
nakusikia.
nisikilize basi.
Nasikia.
Mimi mumeo.
unajua
Mume kaja na watu, tulia ukaribishwe uambiwe kina nani.
Na wageni. Ndio mimi nimewakaribisha mkae.
Nenda ndani tunaongea.
No mama.
Jamani, jamani, jamani.
Aha.
Kuna mambo ya kiume, kuna mambo ya kike. Sikilizeni. Huyu ni mke wangu. Kuna vitu hataki kujua mwanamke. Hii nyumba sikani.
Sisi tunachotaka kama hii mali ni wewe una familia una mke, wao involved kwenye mkataba.
Lazima process ifanyike. Yeah, process.
Kwanza ngoja nikifanya kila kitu inatoka lini hela?
Sasa mali
Nataka isichukue sana.
yani ni masaa 24.
Basi 24.
Collateral ikiwa imenyooka, document zote zimenyooka.
Yeah. Hivyo.
Basi angalia hiyo nani hiyo mipaka kule.
Mpaka hapa.
Sawa.
Masaa 24, yani mkataba eti hawacheleweshi.
Mkuu wewe unaongea ongea sana tatizo wewe.
Mkingo ni mpaka hapa.
Sasa hapa tenti sasa.
Mjuni. Sasa hapa hamna chawani
Ni mpaka kule mwisho.
Angalia value ya cement, angalia value ya house investment of cement.
marafiki zako. Mzee, we mzee.
Ili tuangalie custability ili tuweze
Ya.
Mzee.
kujua kwa milioni
Punguza sauti ndio jasho la kutoka hili. Haya, shida ni nini?
ni nyumba tunataka kuangalia thamani ya nyumba na mkopo anaotaka kuchukua.
Samani
Nataka kuchukua mkopo wa milioni 70.
Na mna eneo kubwa tu mama.
Tuone nyumba inaweza ikawa ina thamani hii collateral.
Mama mna eneo kubwa.
Na eneo kubwa.
Mpaka kule mnalo kubwa mno.
Hata milioni 200 mnachukua
Hapa mkopo itakuwa
Mjuni njoo.
Mnachukua.
masaa 24.
Wewe umeniambia huyu anaoa wanakuja anataka tumdhamini ndoa yake.
kwa nyumba hii.
Eneo kubwa sana hili.
Tulia basi.
Mister, kwa milioni 200, milioni 200 hii nyumba unachukua.
Kubwa sana hili.
Achana na hiyo 70, sisi tunakupa milioni 200.
Mjuni, unataka kuchukua mkopo kwa nyumba ya urithi.
Very nice.
Safi.
Very nice.
Unataka kuchukulia nyumba ya urithi mkopo, si ndio?
Kuna vitu mke wangu lazima unisikilize mimi kwanza.
Sasa kwa nini usingeniambia mapema? Mimi
Kwanza ndio unisikilize ndio nikwambie baadaye.
Akusikize.
nakusikiliza nini wakati mmeshakuja mmeongea tu wanapima mipaka?
Ngoja mama shemeji, inatakiwa usaini kuna fomu moja lazima huyu asaini pale.
Sasa mambo ya kusaini haya bila kuwa mimi ndo hapo ndo sasa tutaelewana sasa.
Wapi?
Mimi na wewe ndo mdhamini wa nini?
Wewe ndo mdhamini.
Hadi huku.
Sasa naomba niwajulishe kitu. Wewe mzee njoo. Wewe unayepiga piga hatua. Wewe
Mmekubaliana.
Hatua ni muhimu hatua.
Mama ukiweka ndio.
sasa sikilizeni, hapa hamna nyumba inayochukuliwa mkopo.
Inachukuliwa.
We
Inachukuliwa.
1 2.
umenisahau.
Unaona 1 2.
Inachukuliwa.
Mjuni umenisahau.
Inachukuliwa. Ngojeni niwachane.
Wazee. Ngoja.
Ngojeni,
Ngoja.
Tuchane sisi msigombane kwanza.
niliambiwa mimi Wachaga sio watu wa kuoa.
Msigombane kwanza.
Sasa na ushajikoroga.
Niliambiwa.
Twende.
Kweli?
Wewe
Nenda wapi?
We
Mzee.
shemeji.
protect benki, una
Sisi hatuwezi.
Haya.
protect nini? Sisi tunataka nyie mfike final, mnachukua mkopo, amchukue
Yaani tumalize biashara.
We mzee wa final.
mkopo.
Hebu nendeni.
Hawa sasa wanagombana. Hapa kuna mkopo tena.
Sogea, mimi sitaki kumvua nguo
Sawa.
Nisikilize kwanza basi.
nionekane nimemtawala.
Wewe tapeli kumbe.
Naomba nikaongea naye ndani. Twende ndani.
Nisikize.
Wewe ni tapeli.
Bosi, ngoja nikwambie basi.
Ulituambia una mke. Ulituambia una mke.
Sasa ulisema nyumba yako hii.
Unataka ni Mjuni
Ulisema yako kabisa.
Nisikize. Bosi.
tumalizie hapa tuende ndani.
Ndio. Bosi, ninachotaka nyinyi mwambie huyu faida ya mkopo. Nyinyi.
Sasa sisi wewe
Sasa wewe ulisema una mke.
Shirikisha tunamwambiaje?
Kwa nini ushirikishi mwanamke?
ushirikiano.
Faida ya mkopo kwanza tutafanya biashara.
Acha mfumo dume, shirikisha, unalitoa benki.
Huo ni mfumo jike sasa.
Unatuleta tunajua una collateral. Kumbe una
Huo mfumo jike.
Sasa nielezee nyewe nendeni.
collateral. Weka collateral upate hela, weka
Ni mfumo jike.